Yo, what up, it's your boy Brycesz again and Mike ile bingwa wa stories za michano na kache bana kutoka Tanzania 245 Bars bana, tunaongelea stories za rappers na wasanii mbalimbali wa hip hop kutoka worldwide, na tukiwa tunaongelea in depth zaidi na tukiwa tunatoa stories za uhakika na za ukweli ikiwa ndani ya game bana. So kwenye episode ya leo, yeah, let's get it. So nilikuwa napita pita kwenye mitandao nini YouTube, napita kona mbalimbali nikawa nasikia mbona kuna kitu kinaendelea chini chini hivi na kimepita kama miezi miwili bado sijakiongelea nigga, na najua everybody knows that Real Homie Brycesz ndo anaongeaga vitu vya hip hop nigga. So I was like, nigga, let me check this out nigga, ngoja ni check, ngoja nisikilizie, unajua. So I was like, yeah, let me get it out. So nilichokipata ni kwamba kuna beef inaendelea chini chini au ugomvi tuseme, yeah, wa Mex Cortez na your boy Motra the Future, na ikiwa ni kama sons wakiwa wanawatetea baba zao, ushajua. So kwenye video ya leo tutaenda kuongelea je, hii ikoje, ili beef likoje na linaendaje mpaka right now. So yeah, it's your boy Brycesz, you believe in me, let's get it. So nigga, I'ma talk about this shit, like how did this shit start, you know what I'm saying? Like beef la Mex Cortez na your boy Motra the Future lilianzeje, ushajua. So let me give you a short history like that. Unaambiwa kwamba Weusi walidondosha album yao fulani hivi Julai 2, na wakadondosha ile kama tuseme ngoma fulani hivi, kama unajua kama ukiwa unatoa album fulani lazima uwe na trailer, wakadondosha ngoma inaitwa Interlude. E bana, kwenye ile interlude wameimba wote wanne na wakiwa wamerusha rusha baadhi ya bars ambazo zinaenda kwa Kikosi Kazi, ushajua, zikiwa zina kama wadisi Kikosi Kazi. E bana, no, e bana, no, Kikosi Kazi mdogo. Kikosi Kazi kama ni mtu fulani wa rap ni lazima ujue Kikosi Kazi. Kikosi Kazi ni ile group fulani hivi ambayo limeundwa kama mwaka jana hivi elfu mbili, mwaka jana mwaka juzi 2020, ambayo lina Uno. Yeah, bana Uno ni One the Incredible, One Hit Hardcore nigga, alafu kuna Nikki Mbishi na wengine wengi hardcores wengi wapo kama 8 hivi, Pima wengi, kuna wakina Songa, wakina Stereo and stuff. So baada ya Weusi kuwadisi wale Kikosi Kazi bana, Kikosi Kazi wakatoa ngoma yao nyingine inaitwa Kazini. Ushajua ngoma ya Kazini ambayo ilikuwa inaenda kwa moja kwa moja sema Kikosi Kazi Kazini bana. Kazini bana aliwadisi hawa kina Weusi, iliwadisi yani ilirusha russian nigga, like real bars, nimesikiza real bars nigga kwenye ngoma ya Kazini. I was like, these niggas know what they be doing, you know what I'm saying? So I was like, yeah, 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 let's get it nigga. I was like, oh, shikaji ni hatari. Walikuwa wamerusha mawe fulani hivi kwa Weusi, na Weusi kupata yale mawe ni kama wakachili kidogo, unajua, wakawa wametulia kwamba nigga tumechokoza moto mchafu, inabidi tutulie, maana si wote ni wana, yani wote wanaume, wote wa hip hop, so watu wa tarabu kwamba tutakuwa tunaambiana maneno kwenye kanga and stuff, hapana. Wote ikabidi wachili kwa sababu Weusi walikuwa washajibiwa na Kikosi Kazi. Na unakumbuka ile ngoma ya Kazini ilikuwa imeandikwa sasa Weusi diss, ina maana ni diss track kwa ajili ya Weusi exclusively, unajua. Sasa shida ilipokuja, shida ilikuja kwa this north motherfucker, Motra the Future aliposikia ile ngoma kwamba Weusi watu wanaomuinspire wamepigwa diss kali na Kaskazini, Kikosi Kazi Kazini, wakawa wamechill bana. This motherfucker was like, nigga, ngoja nitoe diss track kwa ajili yao, ushanjua. Akatoa ile ngoma yake inaitwa Weupe. Dogo hii ni diss track ambayo inawachana moja kwa moja, ametumia wordplay, yani amekuwa amekichanganya majina ya wale wasanii wa kwenye Kikosi Kazi, akiwa anachanganya kwenye verse zake na akiwa anawaponda vibaya. Na hapa sasa baada ya kuwaponda washikaji, Mex Cortez your boy ndo akatokea akasema like, what the fuck this nigga, like anatokea just from nowhere na wadisi washikaji ambao wanani-inspire, ushanjua. Na Mex Cortez baada ya kusikia na kumind, baada ya kusikia kwamba wanaye ama wanao wakubali kama brothers wake wamepigwa diss, ndipo akatoa ile ngoma inaitwa Amkia, diss track ya Motra the Future, ushanjua. Na ile ngoma ikiwa inaanza, kuna kipati cha ile ngoma ya Upe huwa inapigwa pale ku dedicate kwamba ni moja kwa moja hii ni kwa ajili ya Motra the Future, na amepigwa diss kali mule ndani, ushanjua. This is where the shit started. Like hapa ndo ambapo beef la Mex Cortez na your boy Motra the Future likaanza. Hapa ndo media zikaanza kuingilia kati kwamba yo, yo Mex Cortez, what's up, what up with your boy Motra the Future, yo Motra, what's up, what's going on? He was like, yeah, umeona. So baada ya controversy kuingia katikati katikati, nakumbuka akaja akadondosha ngoma nyingine, your boy Mex Cortez akaja akadondosha ngoma nyingine to Back to the Future, na pia amedondosha diss tracks kwa your boy Motra the Future, na akiwa anaongelea real if shit, yani vitu vingi ndani mshajua. So little you might be asking yourself like, why Mex Cortez anawakingia kifua Kikosi Kazi? Umeona, Kikosi Kazi wanaona kama wametulia, lakini Mex Cortez na Motra the Future wapo kama wao ndo Wana beef wakati ile beef ilitoka kwa weusi, yani kama wale wakubwa zao, sawa. So the real shit ni hapa kwamba Kikosi Kazi ina muinspire sana Mex Cortez na weusi wanamuinspire sana nani? Motra the Future. That's why these niggas wanakuwa kama wana beef fulani kwa sababu na ugomvi fulani, kwa sababu wale wakubwa wamepigana. Yani ni sawa na wewe hapo na mwanao wa kitaa kimoja, sawa, mshua na mshua wamegombana, afu nyewe wadogo mwanza kugombana, ushajua hiyo inakuwa hai make sense kwa nani? Ule ni ugomvi wa shua, mimi na wewe ni mabladi, sawa, yani kitaa tuna chill so fresh, yeah, na mimi na wewe tunavyogombana kisa shua na gombana inakuwa it make sense. That's the issue, yani kwamba it make sense. So Mex Cortez anakuwa anadisi anamdisi nani? Motra the Future, kwa sababu Motra the Future anadisi wakubwa zake Kikosi Kazi, umeona wana tunajua Mex Cortez anakuwa inspired na nani? Na your boy na vijana wa Kikosi Kazi bana. Tunaambia hata kwenye baadhi ya interviews aliulizwa hivi, kwa nini unakubali sana Kikosi Kazi? Akasema like Kikosi Kazi ndo niggas waliosababisha mpaka mshikaji aanze kurap. Unajua, unaambia wakati yupo skuli, enzi hizo yupo back to school, mdogo wangu anaambia kwamba alikuwa anapenda sana kusikiliza ngoma za Uno. Uno we bana knows Uno, Uno ni one the incredible, na alikuwa anapenda kusikiliza ngoma zake, anasikiliza na kudondosha verse shuleni, ushajua, na mpaka leo ameimba naye ngoma, baadhi ya ngoma, yani kama ile Dream Chasing, you know what I'm saying, kwamba that nigga, lazima nije kuimba na yule mshikaji. So I'm like, nigga, I like the way that nigga rhymes, and I'm like, yeah, let me rhyme like that nigga, you know what I'm saying? So ile ndio inakuwa ilimsababisha mpaka mshikaji anakubali Kikosi Kazi to the maximum. So tushajua kwamba Mex Cortez bana anakuwa inspired na Kikosi Kazi, that's why anawatetea Kikosi Kazi na wanakingia kifua, yani kama amenunua kesi kutoka Motra the Future, you know what I'm saying? Na Motra the Future amenunua ile kesi ya Kikosi Kazi kutoka kwa, yeah, kutoka kwa Weusi, ushajua. So this shit right here ndio inakuwa inasababisha sasa Mex Cortez na your boy nani, na your boy Motra the Future wanakuwa kama wana beef. Tunakumbuka kuna hii interview moja alikuwa na E Digital au niseme EFM, alipewa simu, yeah, walimpigia Motra the Future wabonge, yeah, like man to man, so mnaongea tu kwenye beat nini, like yo nigga, sijui nini nini nini. I was like, nigga, talk to that nigga in the phone, nigga, like man to man, you know what I'm saying? So nigga wakarushiana rushiana maneno baadhi fulani hivi, na I was like, damn bro, yani ni sawa unasema kwamba wewe unagombana na mwanao, sawa, na wewe unagombana na mshikaji wako, sawa, kisa mshua, yani mnazichapa hadi mnazichapa kabisa, mnarushana ngumi, japo Mex Cortez na Motra the Future hawajagombana kwamba mrushana ngumi, hapana, ila lile vibe lile ni kwamba this nigga hata akiwa karibu kwamba anaweza kapata mbili tatu, I'm saying, but I don't think like that can happen, you know what I'm saying? So ili bifu ndio inakuwa kama hali make sense kwamba mimi na rafiki yangu washua wamegombana na sisi tuanze kuzichapa, na it doesn't mean nothing. Unajua ngoma ipo fresh, so yeah, that's my advice, like hivi fresh. Yeah, so we be talking about rap games and rap shit every day, nigga, every day. Kama ume enjoy your video, make sure ume like hapo chini, ume share, ume subscribe. I am Brycesz, everybody knows that. Nenda Facebook, andika Brycesz, inakuja. Inakuja, make sure ume like page yangu hapo. Nenda Instagram, make sure for me, nigga, like for me for the culture. Kama unaamini culture, for me for the culture, you know what I'm saying? So yeah, for the culture, I am Brycesz, I'm straight, yeah. Alafu twende YouTube nishaandika pale kabisa Brycesz the kid, everybody know that. Yeah, nigga, like, yeah, from my nigga Rich the Kid, yeah, skid it. So yeah, kama umeenjoy video, make sure ume subscribe hapo chini. Don't let me down. I believe in you, little homies. Culture, hustle, grind, peace, money. That's the fucking, then the fucking pride. Saying, yeah.